Sawa, Biblia inasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa. Listen to me very careful. Kwa kuwa nimeumbwa. Listen to me very careful. Kwa kuwa nimeumbwa. Lakini haujaishia kwenye kuumbwa. Listen to me. Kuumbwa ni kutengenezwa. Creation. Daudi anasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa. Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. God help me. Let me help you to niweze kusaidia kumeng'enya. Biblia inasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa. Maana yake hakuna mwanadamu aliyejitengeneza, na aliyekutengeneza is a property owner. Our God is a property owner. Mungu wetu ni Mungu anayependa kumiliki na kuheshimiwa. That's why even we men, hata si wanaume, tunapenda vitu viwili tu: ownership and respect. Men wanapenda tu ownership. Ndio maana ni wanaume wachache wanasemaga hii ni nyumba yangu na mke wake. Utasikia mji wangu. Most of men unasikia wanasema mji, unasikia pale nyumbani kwangu Kilimani. Yaani kuja kuzungumza kwamba the family house later on. Kwa nini? Anapenda ownership. Even men wanapenda respect, aheshimike tu hata kama hafanyi chochote, lakini anapenda kufanyaje? Anapenda kufanyaje? Kuheshimika. Kwa sababu that is a character. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu wakati anatutengeneza, maana yake alitutengeneza ili aweze kutumiliki. Lakini Mungu ana kitu extra nje ya kutumiliki, kututawala. Kwa Mungu wakati anakutengeneza, alikutengeneza kwa jinsi ya ajabu. Maana yake out of you, nje yako wewe, hakuna mtu mwingine anayefanana na wewe. Kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Maana yake ndani yako Mungu alivyotengeneza, alihakikisha kuna maslahi yake Mungu anayaweka kwenye maisha yako, na alihakikisha wewe utayalinda maslahi yake na wewe utapata faida. That's the purpose ya wewe kuumbwa. Okay. Tunapozungumza kwa habari ya maslahi na faida, that's the business language. Hiyo lugha ya kibiashara. Hiyo lugha ya nini? Ya kibiashara. Maana yake ele business person, mfanya biashara yeyote ana maslahi. Mfanya biashara yeyote lazima aangalie faida. Hata kama anafanya biashara kama hobby, lakini lazima aangalie faida na maslahi yake yakoje. Mungu alivyokutengeneza, Mungu alivyokuumba kwa jinsi ya ajabu, alihakikisha anatengeneza sera. Sera mojawapo ambayo Mungu ameitengeneza kwetu ni sisi kulinda maslahi yake. Kwa Mungu anavyokulinda wewe ni anakuwa anaangalia maslahi yake yasipotee. Lakini Mungu anahakikisha katika hiyo sera mwanadamu aliyemuumba lazima aishi katika faida. Na kuishi katika faida ni baraka. Oh my Jesus, my Jesus, my Jesus. My Jesus. Hakuna rais anayeweza akateua mtu mahali ambaye huyo mtu akienda pale lazima aape kwa mheshimiwa rais. Maana yake anaapa kuilinda katiba. Na katiba ndo ambayo iko behind the country, nchi inayoitwa nini? Tanzania maybe. Lakini sera za chama chochote lazima ziende sawasawa na katiba. Maana yake any leader anapoenda kuongoza lazima aangalie sera na katiba.
Lakini sera zinapotengenezwa, ilani inapotengenezwa, lazima iangalie katiba. The same to God. Mungu alipokutengeneza wewe kwa jinsi ya ajabu, alihakikisha lazima aangalie sera zake za uumbaji zinasemaje juu ya mwanadamu anaitwa wewe. Mungu alisema lazima aangalie, je, katiba yangu inasemaje? Mwongozo wangu wa serikali ya mbinguni inasemaje? That's why nakwambia Mungu wetu ana business mindset. Mungu ana business mindset. Hauwezi ukasema I love biashara ya kulima tangawizi wakati wewe hauwezi ukatembea kwenye tope. Okay, napenda kulima mpunga. Huwezi kusema unapenda kulima mpunga wakati hauwezi kutembea kwenye tope. Hauwezi kusema unapenda kilimo cha nyanya wakati hata kupiga jembe utengeneze ile mifereji. Unatuma tu hela, unatuma tu hela, unatuma tu hela. Wao walime, wewe usubirie mavuno. No, you have to be there. Kwa nini? Kuna tofauti ya kufanya kitu kwa sababu unataka upate profit na kuna tofauti ya kufanya kitu ambacho unakipenda. Naposema Mungu ana business mindset, Mungu akata na kuumba wewe kwa jinsi ya ajabu. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alikiexpress ni love. Love. Kwa kama Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu, maana yake kilichotengeneza mazingira ya sisi kuumbwa, it was the power of love. Power of love. Nguvu ya upendo. Ile nguvu ya upendo. Ndio maana huwezi, biashara yoyote usiyoipenda utaifunga. Biashara yoyote usiyoipenda utaifunga. Mungu kwa sababu alikupenda akakutengeneza kwa jinsi ya ajabu, maana yake kilichopo ndani yako wewe ni kitu cha ajabu sana ambacho hakiwezi kulinganishwa na kufananishwa na mtu yoyote. Lakini Mungu akaongeza kitu kingine extra, akakupa na utisho. Kutisha ni utisho. Akahakikisha anakupa kitu ambacho whenever you stand up, ukisimama mahali popote, watu wanakuheshimu. Kwa sababu kinachopelekea watu wa kuheshimu ni ule utisho ulionao. Talk to your neighbor. You know the reason. You know the reason. Unajua kuna watu wako kwenye kila mstari wa maisha, eh? Yanamaanisha hivi, haya maisha ili uweze kushinda, ili uweze kuacha legacy, ili uweze kuwa na kitambulisho, lazima ukimbie kwenye barabara yako. Kuna mtu barabara ya vitumbua upo, barabara ya kuuza sio hiki upo, yani upo kwenye barabara zaidi ya 10. Sasa tukianza kufanya assessment, tukianza kufanya assessment katika ajenda ya uumbaji, tunajiuliza huyu ni kitu gani extra cha ajabu ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yake, ambacho iko kitu cha ajabu popote anaposimama kinakuwa kimebeba utisho. What is it? When God called me, Mungu aliponiita, I was too young. Ndogo. Lakini nilielewa siwezi nikafanya kila kitu katika ofisi tano: uchungaji, ualimu, nini, uinjilisti, si ndio eh? So my first question before the Lord, umeniita au umeniumba nitetee sera zipi? Na hizi sera ambazo Mungu nitazitetea, je, ziko humu ndani in the Bible? Because hii ndo katiba. Though ukishatambua ofisi yako ya huduma, ofisi nyingine kuna saa zinafanya kazi kwa mwaliko maalum wa emergency ambao unaweza ikatokea anytime. Mungu akasema this is emergency case, anakupa mwaliko, unafanya kitu and then it is done.
Kwa hiyo that's why hunikutagi nikihangaika. Nakimbia kwenye nini? Barabara yangu. Kama barabara yangu ni kusema in the mighty name of Jesus, evil spirit go, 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 come out, come out, come out, come out. Nitapiga yowe, come out, come out, come out, mpaka watu wafunguliwe. Because hiyo ni barabara ambayo ameniumba kwa jinsi ya ajabu na ya utisho. So hata nikilala anytime nikistuka, nachowaza mimi, you evil spirit, come out, come out, come out, come out. Kuna one statement kabla sijatoka nyumbani, napoingia prayer room lazima niitamke. Sasa leo this is a set time, mwanangu ananiuliza, ananiambia, baba, what the relationship? Kuna uhusiano gani wa hii kauli kabla hujatoka nyumbani? Nikamwambia mwanangu, barabara yangu ina vurugu. Kwa hiyo lazima napojikabidhi kabla sijatoka, lazima nitamke hii statement, kwa sababu that is my Lord. Hiyo ndo njia yangu. Kila mtu hapa ana njia yake ambayo inatakiwa iresemble, ifananie uumbaji wa Mungu in your life, kwa sababu wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. The problem with your enemies, shida ya adui zako wanakuvuruga kwa sababu unataka ukimbie barabara tatu kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Kama Biblia inasema nitakubariki uingiapo na utokapo, maana yake kila aliyeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, kwake baraka ni kitu ambacho ni haki yake. Kwa when you wake up in the morning, lazima uiambie barabara yako unayoiendea, nitabarikiwa niingiapo na nitokapo, kwa sababu hii nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. During our time sisi, ukiwa unahubiria watu gospel, wanakuambia that is a poverty mentality. Yaani ukianza kumshuhudia mtu anakuambia go, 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 that's a poverty mentality. Na huyo mtu anakuambia I'm a Christian. Mimi ni Mkristo. Lakini kwa nini walipotuona warokore wanasema that is a poverty mentality? Nikasema unajua kitu unachokisikia several times kinakuharibu moyo. And then nikaja nikarudi in the Bible, nikaja kuelewa sisi we are not poor, kwa sababu even our God ana business mindset. Yesu anaulizwa na wazazi wake, anaulizwa, anaambiwa ulikuwa wapi? Anasema nyinyi hamkujua ya kwamba nilikuwa kwenye business of my father. Yesu anaulizwa na wazazi wake. Is it Luka? Luka ngapi? Luka ngapi? Luka 2:49. Hii nisome kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza ndio inazungumza about my father business. Na hii nisome kwa Kiswahili kwanza.
Yes. Kitabu kile cha Luka sura ya 2 na mstari ule wa 49. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Nisome kwa Kiingereza? In English?
Yes. And he answered, why did you have to look for me? Didn't you know that I had to be in my father's house?
Hii Biblia nyingine ya nani? Ya King James Version. Ya kwako umesema ipi? Inazungumza about my father business.
Yes. I'm going to read on the Luke chapter 2, verse 49, King James Version. And he said unto them, how is it that you sought me? Wist you not that I must be about my father's business?
Yesu anawauliza Kwa nini mnanitafuta? Listen to me, listen to me very careful. Yesu anawauliza, anawaambia, kwa nini mnanitafuta? Hamkujua ya kwamba nipo kwa baba yangu, lakini kwa huyu baba yangu ana mindset ya kulinda maslahi and profit. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia, no, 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 no. I was in my father business. I was in my father business. Nilikuwa niko kwenye biashara ya baba yangu. That's why nakwambia even our God ana business mindset. Kwa hiyo kama Mungu ana mtazamo wa kibiashara, alipokuumba wewe kwa jinsi ya ajabu, maana yake kuna kitu cha ajabu amekitengeneza, amekijenga within you. Mungu ndio mjenzi wa kwanza anayefuatilia vigezo na masharti. Ni Mungu. Our God. Mungu ndio mjenzi wa kwanza. Talk to a neighbor. Mwambie unajua Mungu ndio mjenzi wa kwanza. Na Mungu anapenda biashara kupita kawaida. Talk to a neighbor. Kuna vitu nataka jirani yako avielewe. Muda si mrefu the power of God will move here like nobody business. I'm telling you today in the mighty name of Jesus Christ. So one day nikakutana na one of my friend. Akaniambia, John. Akaniambia uko kwenye wrong direction. Nikamwambia why? Akaniambia unaenda ku experience poverty na kuchanganyikiwa. Nikamwambia why my friend? Akaniambia fungu lochagua. Nikamwambia nimesoma Biblia from Genesis to Revelation. My God is not poor. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikutana naye namwambiaga nipe tano, my God is not poor. Naye ananiambia it is true. Praise the Lord. Let me tell you something. Mungu ndio mjenzi wa kwanza anayezingatia ratio ya simenti. Simenti iwe tofali kadhaa, simenti inafanyaje? Devil anaweza akakosea kwenye kuweka ratio ya simenti. Ndio maana mambo ya shetani waga ya balance. Ndio maana mtu ambaye hajawahi kwenda kufanya uchawi akienda kumroga mwingine anazidisha paka dozi. The problem ya mtu aliyekuroga alizidisha paka nini? Mungu aga hazidishi dozi, bali Mungu anafanyaga multiplication, and I will show you. So Mungu yeye ni mjenzi. Ndio maana Mungu kitu cha kwanza ambacho alimiliki duniani is land, ardhi. Ardhi. I'm taking you somewhere. Nakupeleka mahali. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alikimiliki cha kwanza ni ardhi. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alikimiliki ni ardhi. That's why waga tunaweka hitimisho kwa kusema, sio hitimisho la kufundisha. Hitimisho watu wengi wanasema ardhi is a spiritual thing. Ardhi ni kitu cha kiroho. Lakini who is the founder? Nani anayemiliki ardhi wa kwanza? Mungu, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kama kitu cha kwanza ambacho Mungu alikimiliki ni ardhi, ndio maana alipokuumba wewe kwa jinsi ya ajabu, alikuwa ana uhakika kabisa utatetea maslahi yake hapa duniani. Na wewe utatetea maslahi yake, na wewe matokeo ya kutetea maslahi ya Mungu ni wewe kuona faida. That's why kuna statement imeandikwa kwenye Biblia, kuishi kwangu ni nani? Ni Kristo. Na kufa kwangu ni nini? Ni faida. Maana yake yoyote aliyeumbwa kwa jinsi ya ajabu anapoishi hapa duniani, Kristo anahusika.
Hii ni baada ya resurrection, baada ya ufufuo. Lakini for the first time, what is the source of human being? What is the source of human being? Today I want to show you kwamba you are so special kuliko unavyofikiria. You are so special kuliko unavyofikiria. Okay. Aya. Nisitoe huu mfano au niutoe? Next time. You are so special kuliko unavyofikiri. Kama Mungu alifikiria maslahi yake maybe kwenye eneo la uchumi, alafu akakuumba kwa jinsi ya ajabu, maana yake the reason upo duniani, upo kwa ajili ya kuangalia maslahi ya Mungu. Lakini hautakiwi tu kuishia kwenye kuangalia maslahi ya Mungu. Lazima wewe uexperience, lazima uione faida. Maana yake you are so special. Maana yake you are so special. No matter uko kwenye situation gani right now, lakini Mungu wakati anakutengeneza for the first time, Mungu wetu ndio mjenzi. Mungu ndio mjenzi. Ndio maana maandiko yanasemaje? Ya kwamba mwili wako ni hekalu la Roho. Sasa tutoe mtakatifu, tuishie kwenye roho kwanza. Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Roho. Nani alitengeneza hilo hekalu? Maandiko yanasema huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. That's the Bible. Sio? Maandiko yanasema huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake behind huu mwili there is a God. Lakini pia listen to me very careful. Behind mwili ulionao yuko nani? Mungu. Lakini inside your body kuna spirit. Lakini apart from kuwepo na spirit yako pia, nanyi nitawafanyia msaidizi nitakapoenda kwa Baba, atakayewasaidia kwa kuomba, kwa kuugua. Maana yake ilibidi tena Mungu atengeneze Roho Mtakatifu ambaye anakuja tena anakaa kwenye mwili wako. Kwa hiyo huo mwili wako aliyoutengeneza for the first time ni Mungu. Kwa hiyo maisha yako wewe, I can say maisha yako wewe yamepanga ndani ya huo mwili. Listen to me very careful. Maisha yako yamepanga ndani ya nani? Eh? Eh? Let me lead you. Okay. Let me lead for you. Hey, kuna scripture naitafuta hapa. La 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 bashanda raboso. Nisomee Mhubiri 12:7.
Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 12 na mstari wa 7. Biblia inasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, na nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Tena.
Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 12 na mstari ule wa 7. Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Listen to me very careful. Biblia inasema hivi, naye mavumbini, nayo mavumbini kuirudia nchi, maana yake ardhi kama yalivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nayo mavumbini, huyu ni mhubiri anasema, nayo mavumbini kuirudia nchi kama yalivyokuwa.
Na anasema nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Soma Mwanzo 1:27.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 27. Basi okay. Yes. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Bwana Yesu asifiwe. The same God kwenye Mhubiri anasema nayo mavumbini kuirudia nchi. Maana yake a human being, mwanadamu, Mungu alichukua mavumbi. Listen to me very careful. Mungu alichukua mavumbi katika nini? Katika ardhi. Mungu alichukua mavumbi katika nini? Ardhi. Kumbuka idea ya jengo la huo mwili wako, hiyo idea haijatoka kwako. Listen to me very careful today. Hiyo idea haijatoka wapi? Kwako. Hiyo idea, ilo wazo la uumbaji lilitoka kwa nani? Remind, Mungu alitengeneza kila kitu. Aliweka mito, akaweka kila kitu duniani. Alafu akapata wazo la kuumba mwanadamu na mwanamke. Lakini anawaumbaje? Anachukua ardhi. Na katika ardhi anachukua vumbi. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua nini? Vumbi. Alafu anapochukua kutoka kwenye ardhi anatengeneza structure. Ndio maana nimekuambia our God is very good kwenye kutengeneza structure. Imagine wengine akawapa urefu na unene, alafu wengine akawafanya kuwa slim na warefu. Our God is good. Fikiria dunia ina nchi ngapi? Na kwa nini kila mtu akitokea unasema huyu ni Muasia? Alafu yet uniambie niishi maisha ya ovyo wakati my father nifanya biashara. How could it be possible? Mle jirani yako, inawezekana vipi? Yaani uishi maisha ambayo afya yako inasumbua wakati mtengeneza afya is God. Yaani uishi kazini unanyanyasika wakati aliyekutengeneza amekutengeneza kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Kwa katika udongo, katika ardhi akachukua vumbi, alafu akatoa na roho kutoka kwake. Kwa hiyo alipotengeneza ile structure, alipotengeneza lile umbo, alihakikisha anaachilia na roho yake. Akahakikisha anaachilia na roho yake. Ndio maana roho yako inapoondoka duniani waga inamrudia yeye, kwa sababu roho inawekwa kwenye mwili na mwanadamu ni mpangaji katika mwili ambao una roho. Ndio maana ukifa mwili wako unarudi kwenye ardhi, kwa sababu bado ardhi ni property ya Mungu. Talk to your neighbor. Yaani kuwa na uhakika nikikuinua hapa utadeliver hii formula kama ilivyo. Go discuss to your neighbor. Na kuongezea Mwanzo 3:19, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi, wewe nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mhubiri anasemaje? Nayo mavumbi hukuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho umrudia Mungu aliyeitoa.
Talk to a neighbor. Muulize jirani yako, unaogopa nini in this life? Au mwambie your situation is nothing. Mwambie hali yako si kitu. Unaogopa nini? Kama you are God. Yaani Mungu kama ni mjenzi, ni mjenzi ambaye viwango vyote vya dunia vikija kukagua jengo na quality ya jengo alafu na matumizi ya hilo jengo, kata, hakuna anayeweza akaresist. Hakuna anayeweza akaresist. Hakuna anayeweza akapinga. Talk to a neighbor, talk to a neighbor, talk to a neighbor, talk to a neighbor, talk to a neighbor. Hallelujah. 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 Talk to a neighbor, talk to a neighbor. Mimi nakuongeza swali lingine ili discussion iende vizuri, eh? Sasa wafunze jirani yako, what's your problem? Hapo mwambie usiniambie imezee ndani, but what's your problem? Hapo swali la pili, mzee jirani yako, kwa nini hiyo shida inakudisturb, inakutesa? Eh? Kama amekuumba kwa jinsi ya ajabu, kwa nini hilo tatizo linakutesa? That's why Biblia inaposema linda sana moyo wako, sababu hapo kuna chemchem za nini? Maana yake Mungu alivyokudesign for the first time, toka anakutengeneza, akukutengenezea matatizo. That's why anasema linda. When it comes kwenye kulinda moyo, is not about him. Inapokuja kwenye jambo la maintenance of the house, sio yeye, ni wewe. Upe jirani yako, do you have any problem? Una tatizo lolote? Sasa mwambie, kwa nini tatizo linakutesa? Let me tell you something. Iwe iweje duniani, iwe iweje duniani, hakuna tatizo lililo komavu kuliko anaipitia tatizo. Tatizo lolote unalopitia, wewe uko above that problem. Wewe uko juu ya hilo tatizo. Kwa sababu kati yako wewe na tatizo, wazo la wewe kuumbwa duniani lilianza kwanza na sio tatizo kwanza. What's your problem today? Shida ni ipi ambayo unataka Mungu aweze kuingilia kati right now? That is my prayer today. And make that also to be your prayer. Kwamba ni kitu gani ambacho unataka Mungu aingilie kati? Nisome habari ya mwana mpotevu quick. Biblia inazungumza kwa habari ya mzee mmoja ambaye alikuwa na watoto. Mtoto wake mmoja akamwambia, my father, my dad, nipe urithi. Nipe urithi. Nipe urithi. Nipe urithi. Na alipoomba urithi, Biblia inasema baba yake alimpa. Na yeye mwana mpotevu akaondoka. Akaenda kula raha. Akaenda kucelebrate maisha yake. Na alipokuwa kwenye ile nchi, kila kitu kikaharibika. Ikafika mahali Akaanza kula masazo ya vyakula vya mifugo. And then one day, akasema no way out. Who is behind me? Who is behind me? Nani aliyeko nyuma yangu? Akasema is my father. Akasema ni watumishi wangapi walioko nyuma ya baba yangu wanaokula na kusaza? Akasema my father is rich. My father is rich. My father is rich. Leo nataka nisikie sauti ya mtu inayosema my father is rich. My father is rich. My father is rich in the mighty name of Jesus. Akasema ni watumishi wangapi wako nyuma ya baba yangu wanakula paka wanaacha. Kwa hiyo mimi nikikaa kwenye umaskini huu, hata afya yangu haiwezi kuwa sawa, siwezi nikamiliki chochote, siwezi nikatawala chochote. Akasema let me go back, wacha nirudi kwa baba yangu, wacha nirudi kwa baba yangu. I don't care familia itanionaje. I don't care narudi mavazi yameharibika. I don't care narudi nikiwa sina thamani, lakini ni aheri nikafe kwenye mikono ya baba yangu na sio kufa ugenini. Unapokuwa upo kwenye tatizo, upo ugenini. Unapokuwa upo kwenye changamoto, upo ugenini. Lakini usiku wa leo my prayer is very simple, that Mungu aingilie kati, kwa sababu yeye ndo mwenye hiyo roho yako, yeye ndo mwenye huo mwili wako. Huyu mwana mpotevu akarudi kwa baba. Aliporudi kwa baba akasema baba, akakuta baba yake anamsubiri kwa hamu. I'm telling you, kabla tujamaliza huu mwaka kuna baraka Mungu anasubiria atupe. Kabla tujamaliza huu mwaka kuna uponyaji Mungu anasubiria atupe. Kabla tujamaliza huu mwaka kuna umiliki unatusubiria somewhere. Ni jambo la kurudi miguuni pake, ni jambo la kusogea miguuni pake. Aliporudi kwa baba yake, baba yake hakumkataa, kwa sababu baba anajua gharama ya muda aliotumia kuchora ramani. Baba anajua alichukua mavumbi gani akayatengeneza akamweka duniani. Baba anajua aliachilia pumzi gani, alafu mtoto wake akawa hai. Hakuna ajuaye hesabu za kuishi kwako, hakuna ajuaye hesabu ya umuhimu wako kama Yehova Mungu aliye juu, kama Yehova Mungu aliye juu. Baba yake akamwambia, your problem is nothing. Akamwambia shida uliokuja nayo si kitu mwanangu, as long as umenitambua ya kwamba I'm behind you, nitafanya kila kitu kwa sababu you are my son, you are my son. Tunauambia Novemba tuko chini ya Mungu aliye hai, hakuna situation zitakazotusumbua. Tunaiambia December the same. Andaramashakatara. Ndipo baba akawaambia, leo sio siku ya sherehe, lakini kwa sababu ya mwanangu sherehe inafanyika. Ninatabiri juu yako, natangaza juu yako, natangaza juu yako, kuna mema yatafanyika kwako, hata kama yatafanyika nje ya ratiba, lakini Mungu atapanga ratiba kwa ajili yako. Na hiyo na ratiba kwa ajili yako. Nasema ofisini kuna matokeo yatatokea, si kwa sababu ya mwingine yoyote, bali ni kwa sababu yako. Tazama, umeumbwa kwa jinsi ya ajabu, ajabu ya kutisha. Haikuwa ratiba ya ile familia kufanya sherehe, haikuwa ratiba ya ile nyumba ya yule mzee kufanya sherehe, lakini akawaambia wafanyakazi wake, katafuteni nguruwe aliyenona, katafuteni ng'ombe aliyenona, katafuteni kuku alionona. One thing I know me God, I'm so happy kwa sababu ya mwanangu. Yule mzee alifurahi sana, akasema mwanangu amerudi, huyu ndio mwanangu. Na mimi natabiri juu yako, kuna ratiba zitabadilika kwa sababu wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu, ajabu ya kutisha sana. I speak favor in the mighty name of Jesus. I speak favor in the mighty name of Jesus. I speak favor in the mighty name of Jesus. And the evil spirit must go now. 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 And the evil spirit.
Kuna spirit ambazo kazi yake ni kutuondolea thamani yetu. I have to command them to come out right now. Kuna spirit ambazo kazi yake ni kuondoa thamani yetu. Kuna spirit ambazo ni kutuonesha we don't deserve, hatustahili, hatustahili. Kuna spirit ambazo hiyo ndo kazi walizopewa. I stand today kama vile huyu baba akamwambia tengenezeni kila kitu. Kuna watu Mungu ana restore thamani yako. Kuna watu Mungu anarudisha thamani yako, na ili arudishe thamani yako ni lazima aweze kuintervene nao, ni lazima aweze kuingilia kati nao, ni lazima aweze kuingilia kati nao, ni lazima aweze kuingilia kati nao. Ninaona evil spirit, ninaona kuna nguvu za giza zilizokaa kwenye macho ambazo kila siku hazikuoneshi thamani yako, hazionyeshi kama umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kwa jinsi ya kutisha. As I speak right now, hizo evil spirits, they have to check out, they have to check out, they have to check out, they have to check out. Remain silent where you are. The power of God is moving. Just remain silent wherever you are. Na nguvu za Mungu zinapita hapo ulipo. Yes, Lord. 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 Wasaidieni. Chap. The five people, our five people wanahukumiwa na adhabu ya kwenye familia. Kama familia zao ziliwa design ili waweze kulinda maslahi yao, lakini Mungu anasema no way out. Huyu nimemtengeneza aweze kulinda maslahi yangu ya kiti cha enzi. Na watu ndani yao wanazo mbegu, maana yake wana agano la asili na Mungu. Hawa watu ndani yao wana agano la asili na Mungu. Hawa watu ndani yao wana agano la asili na Mungu. Hawa watu ndani yao wana agano la asili na Mungu. Hawa watu ndani yao wana agano la asili. Na ili agano la asili ndani yao ndio agano ambalo mpaka leo limelinda hizo mbegu. Pamoja evil spirit, they are always fighting. Pamoja roho za giza siku zote zinapambana ili hawa wasiweze kukaa kwenye nafasi. But right now, right now, right now, right now, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na hawa ni wale wazaliwa wa kwanza wa haki. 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 Unaweza ukawa wewe sio mzaliwa wa kwanza, ila ulichokibeba kwenye tumbo lako la uzazi ndio mzaliwa wa kwanza wa haki. Na hawataki, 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 hawataki uelewe ya kwamba umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Hawataki uelewe ya kwamba umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Hawataki uelewe ya kwamba umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Hawataki uelewe ya kwamba umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Kuna mtu your father ndio mzaliwa wa kwanza wa haki ni wa family. Sio wa kwanza wa kuzaliwa, ila baba yako mzazi Eza amekufa. My God, naanza nao wawili, watatu. Baba yako tayari ashakufa, ila ndo alikuwa mzaliwa wa kwanza wa familia.
Hakuwa wa kwanza wa cheo, alikuwa wa kwanza wa haki. Na kilichomuondolea, kilichosababisha premature death, akafa mapema, ni kwa sababu hawakutaka kilichopo ndani yako kibebe hali ya kutisha na maajabu ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Mungu ramatara batara kitarabasagatara, na the same spirit ya mauti na kufuatilia, the same spirit ya mauti na kufuatilia, ili usiweze kulinda cha mtoto wako. You evil spirit, you evil spirit, leo tabatara batara, in the mighty name of Jesus, you evil spirit, you evil spirit, you evil spirit, you have to check out, you have to check out. Kuna watu wanadaiwa faida na Mungu. Kuna watu wanadaiwa faida na Mungu. Kuna watu wako hapo wanadaiwa faida na Mungu, kwa sababu amekuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Unadaiwa faida na Mungu, na vita ulionayo ni vita ya hiyo faida ya kimungu iliyoko ndani yako isiweze kuonekana. Kuna watu wanadaiwa faida na Mungu. Hawa wanadaiwa faida na Mungu, mara nyingi unasumbuliwa sana mgongo, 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 maana yake position, nafasi. Mara nyingi una experience pain, una experience maumivu kwenye mgongo, ni kwa sababu ya nafasi, ya nafasi. Kuna faida inadaiwa na Mungu kwako. Kuna faida inadaiwa na Mungu kwako. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Wako watatu na watafuta hapa. Wako watatu na watafuta hapa. Wako watatu. Our God is business mind. Mungu wetu ana mindset ya biashara. Kuna faida ambayo Mungu anaidai kwako. Kuna faida ambayo Mungu anaidai kwako. Kuna faida ambayo Mungu anaidai kwako. In the mighty name of Jesus. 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 Kuna faida. Kuna faida. Kuna profit kwenye maisha yako inatakiwa iwepo. Mungu anaitafuta hiyo profit ionekane kwenye maisha yako. Kuna faida inatakiwa ionekane kwenye maisha yako. Na vita ulionayo ni hapo. Vita ulionayo ni hapo. Hawataki hiyo faida ionekane kwenye maisha yako. Vita ulionayo ni hapo. Hawataki hiyo faida ionekane kwenye maisha yako. Hebu simama hapo ulipo. Mliokaa kwenye viti. Nyosha mkono wako wa kulia. Nyosha mkono wako wa kulia. Kuna faida ambayo, assess your age, assess your age. Tafakari umri wako. Tafakari umri wako. Tafakari umri wako. Tafakari umri wako. Kuna faida ambayo inatakiwa isibitike, ionekanike through you, kupitia wewe. Lakini evil spirit, na hizi ni spirit from your father side and your mother side. Yes, that one. Yes, that one. That one. Yes, mpitisha hapa kwangu. Yes. Yes, come, come.
Unaachia? Mgongo unaachia? Yes, mgongo unaachia? Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord. Yes Lord, mgongo wako unaachia? Yes, mgongo unaachia. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo. Speak with power and authority. Tutamka kwa nguvu na mamlaka. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo. Sema you evil spirit, kila roho za giza, ile mizimu ya familia, zile roho za kwenye familia, upande wa baba, roho za familia, roho za familia, roho za familia, upande wa baba, upande wa baba, roho za familia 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 upande wa baba, ambao zimekaa nyuma kuzuia faida kuwepo kwenye maisha yangu, faida kuwepo kwenye maisha yangu wakati nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya kutisha, kwa jinsi ya kutisha. Sema nguvu za giza, sema nguvu za giza, nguvu za giza kutoka kwenye familia, upande wa baba, upande wa baba, upande wa baba,